Msanii nchini Tanzania Rayvanny ambaye ndiye CEO wa lebo ya muziki ya Next Level Music, ambapo amethibitisha rasmi kabisa kwamba tofauti zake yeye na Harmonize zimekwisha kabisa. Ni kitambo hatujawahi kusikia mazungumzo au mahojiano yoyote ambayo Rayvanny ameyafanya na kuzungumzia kuhusiana na tofauti zilizokuwepo awali kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu walikuwa wanavutana vutana sana, yani beats zilikuwa nyingi sana, yani kila mtu akifanya kitu basi kinakuwa ni bango ama inakuwa ni makusudi ya kukusudia kumsema either Rayvanny kama Rayvanny anamsema Harmonize au Harmonize anamsema Rayvanny. Sasa kupitia interview aliyofanya katika kipindi cha XXL pale Clouds Media, amelithibitisha hili na kuweka wazi kwamba sasa hivi tayari wameshamaliza tofauti zao. Wamekutana na walikutana faragha, wakazungumza tofauti zao, wakawa wamezimaliza wenyewe kimya kimya bila mtu yoyote kuhusika katikati, maana hakuna yoyote aliyekuwa akiingilia kati wanapokuwa wakijibizana ama wakirushana maneno kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi tofauti hizo zimekwisha. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba muziki utazidi kufanyika zaidi na vitu vizuri vitakuja. Huenda pengine labda collaboration inaweza ikatokea kati ya Rayvanny na Harmonize, kwa sababu hapo awali hawa walikuwa ni washikaji, walikuwa katika lebo ya WCB chini ya usimamizi wa CEO Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kila mtu ana utawala wake. Sasa hivi yuko na Next Level Music Rayvanny, Harmonize naye yuko na Konde Gang, kadhalika pia Diamond Platnumz bado yuko na WCB. Na hisi pengine kutakuwa na collab inayofuata, maana tofauti zao zimekamilika. Kwa sasa hivi wako fresh, wanabonga fresh. Huenda pengine kwa sababu ni wanamuziki na ni wafanya biashara, tutarajie pia kupata collab, na hisi itakuwa ni bonge moja la collab pia, kwa sababu walishawahi kufanya collaborations kibao nyuma. Kwa hiyo ni wana combination nzuri. Nini maoni yako juu ya hili? Usisahau kudrop comment. Je, unaonaje collab ifanyike ama isifanyike? Kila mtu abaki na utawala wake. Na je, umeshawahi kusubscribe kupitia EMP Digital? Fanya kusubscribe sasa ili mambo yawe sambamba zaidi. Tunapokuwa tunaachia kila video kupitia EMP Digital, unakuwa ni mtu wa kwanza kupata. Like, comment na share na wengine waweze kupata habari kama hii. Tukutane tena katika video inayofuata. See you then.